Yaliyotikisa bungeni leo.
Mtongono pia ipo. Kwa hiyo ekari zile 11,000 zitakuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, swala la Mtongono tumelichukulia katika umakini mkubwa sana.
Haya, asante sana. Haya, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mimi ni Debora Munisi. Ni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 13, 2022. Umefanyika mkutano wa 8 wa kikao cha kwanza mapema saa 3 asubuhi, likianza na dua na kiapo cha mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Tamimu Abbas.
Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora.
Mimi Tamima Haji Abbas nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baadaye kikafuata kishindo cha maswali na majibu, na katika kipindi hicho cha maswali na majibu makubwa yanaibuka. Wabunge wanaibana serikali juu ya changamoto mbalimbali.
Kwanza naomba nisikitike kwamba majibu ya serikali hayaridhishi.
Kwamba majibu si ya kweli, hayana uhalisia, ama huridhiki nayo kwa sababu umekuwa ukipewa majibu hayo hayo.
Sio, Mheshimiwa Spika, swala kwamba mswada huu utapelekwa tena kwa wadau ulishapelekwa.
Nieleweshe vizuri. Kwa hiyo majibu haya hayaendani na swali lako.
Ni kweli.
Kama ndivyo basi swali lako la nyongeza na hilo la msingi tupe muda tukafuatilie kama waziri kajibu sawa sawa ama tofauti na wewe unavyosema, ili tukishashughulika na hiyo sehemu ya kwanza tutakupa fursa.
Ndipo mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo anamuuliza waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni waje ni lini serikali itakuwa na mfumo utakaoruhusu wafungwa kupata haki ya faragha na wenza wao.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutoa haki mbalimbali kwa wafungwa walioko magerezani kwa mujibu wa sheria. Haki ya faragha kwa wafungwa na wenza wao itaanza kutolewa pale ambapo mifumo ya kisheria na miundombinu ya magereza itakapokidhi kutolewa kwa haki hiyo. Masuala mengine yatakayozingatiwa ni usalama, mila na desturi za Tanzania, kwani haki hiyo inatakiwa kutekelezwa kwa faragha.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni mifumo ipi ya kisheria ambayo mpaka sasa haijatengenezwa? Lakini swali langu la pili, mchakato huo utachukua muda gani ili wafungwa wetu waweze kupata haki hiyo ya msingi na tumpunguzie kazi balozi wa afya ya akili?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali yote mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bahati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza ninaomba ieleweke kwamba swala la tendo la ndoa si haki ya msingi. Ni haki, lakini si haki ya msingi. Haki ya msingi ambayo tunatoa kwa wafungwa: chakula, mavazi, malazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi kwamba kuna mambo mengi ya kuyazingatia ambayo yanapaswa kufanyika kwanza kabla ya kuruhusu haki hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge anaipigania. Na hata ukiangalia katika nchi ambazo zilizoendelea, basi utaratibu huo haupo kama hivyo. Kuna utaratibu ambao wale wafungwa wanapelekwa kwenda kutembelea familia, sio inafanyika katika magereza. Lakini ukitaka kufanya ifanyike katika magereza, unahitaji kwanza kuangalia mambo ya miundombinu, masuala ya kisheria na masuala ya mila yetu na desturi. Kwa sababu wakati mwingine inakuwa sio jambo jema kwa mila zetu na desturi kwamba kila mtu anajua kwamba sasa hawa wanakwenda kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kwa maelezo hayo naomba Mheshimiwa Bahati aridhike na majibu yangu ya msingi.
Hayo ndiyo majibu ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi baada ya kuulizwa swali hilo.
Suala la uwanja wa Dodoma nalo likashika kasi, na hapa mbunge wa Morogoro Kusini anaiuliza serikali. Ndipo naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Paul Gekul anatoa majibu juu ya uwanja huo.
Mheshimiwa Spika, serikali imefuatilia utekelezaji wa ahadi ya ujenzi wa uwanja wa mpira wa Dodoma iliyotolewa na Mfalme wa Morocco. Mawasiliano kuhusu utekelezaji wa mradi huo baina ya serikali ya Tanzania na Morocco bado yanaendelea. Vile vile, katika kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa, serikali imedhamiria kutafuta fedha kutoka katika vyanzo mbalimbali vikiwemo sekta binafsi na wabia wa maendeleo. Asante.
Spika Dr. Tulia hakuacha kusisitiza juu ya swali la nyongeza aliloliuliza mbunge huyo.
Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiofichika kwamba ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo na shughuli za serikali kwa makao makuu ya Dodoma haukwepeki. Je, serikali pamoja na majibu ya kusema kutafuta wabia, wadau mbalimbali wa michezo, kwa nini serikali isiye na commitment kwamba mwakani katika bajeti tunatenga fedha ili ujenzi huo uanze? Na ukitilia maanani uwanja hautojengwa kwa mwaka mmoja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hukusikia ile sehemu ya kwanza. Anasema yani hilo jambo la kujenga uwanja huo mkubwa wa kisasa hapa Dodoma kwa kuwa ni makao makuu haukwepeki. Kwa hiyo serikali badala ya kusubiri yule mfalme wa Morocco atimize ahadi yake, serikali ina mpango, serikali ijipange kama vile. Sasa wewe umjibu, yeye anataka mwakani kwenye budget muanze kuweka serikali ili ile ahadi ije iwakute njiani. Ndio swali lake.
Mheshimiwa Spika, serikali imekwisha kujipanga. Ndio maana tumeshafanya upembuzi yakinifu kujua kwamba huu uwanja tunaujenga wapi, lakini kwa gharama gani. Huu uwanja unahitaji zaidi ya bilioni 420 na serikali tuko kwenye hizo hatua pamoja na maongezi yanayoendelea, lakini ndani ya serikali tunaendelea kutafuta fedha. Mheshimiwa Spika, nihakikishie bunge hili tukufu, huu uwanja pia ni ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na lazima tutaujenga.
Baada ya kipindi hicho cha maswali na majibu, ukafuata wakati wa bunge kujadili na kupitisha mswada wa sheria ya maafa wa mwaka 2020-2022, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Naomba sasa kwa ruksa yako niwasilishe mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 ambao umegawanyika katika sehemu kuu tano.
Hivi tunapimaje nia njema ya mtu? Ni mara ngapi tumeona viongozi wa serikali tena waandamizi wanafanya maamuzi ya kizembe yanayopelekea ulemavu kwa Watanzania, yanayopelekea upotevu wa mali kwa Watanzania, yanayopelekea dhulma na ukatili kwa Watanzania? Ni mara ngapi? Leo tunaenda kutengeneza kifungu kingine. Na Mheshimiwa Spika, huu umekuwa ni utaratibu. Nadhani viongozi wa serikali wameshagundua kwamba kuna wakati wanafanya mambo kwa uzembe, na kwa sababu principle ya kukiri makosa na kujiuzuru hawataki kwenda nayo, wanatengeneza vifungu vya sheria ambavyo vinawalinda kwa maamuzi ambayo ni ya uzembe wanaweza kuyafanya. Mheshimiwa Spika, hili swala halikubaliki. Kama kosa limefanyika, kama maafa yametokea, itatengenezwa timu maalum ya kufanya evaluation ya namna serikali na waziri na mkuu wa mkoa alivyotekeleza majukumu yake katika kushughulikia swala hilo. Na ikionekana kuna uzembe wowote ambao umefanyika, kila mtu atabeba mzigo wake. Kila mtu abebe mzigo wake. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, mtu anafukiwa kwenye shimo siku 40, serikali ipo.
Itatufanya na sisi sasa tuanze kushiriki tena, na mmefanya vizuri kwa sababu mnajua kazi ya bunge ni oversight. Kwa hivyo hamjawaweka kwenye zile kamati zile zinazofanya kazi, ni hii elekezi ili waweze kuendeleza lile jukumu lao la oversight. Big up. Mheshimiwa Spika, kuna kitu kingine, innovation nzuri sana, kuanzisha mfuko huu wa usimamizi wa taifa. Lakini kubwa kuliko yote ni kuruhusu sasa sheria iseme kwamba ni lazima serikali itaweka pesa inayopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, hiyo ni initiative nzuri sana. Ukisoma sheria ya ambayo sasa itafutwa baada ya sheria hii kupita, ukisoma mfuko huu wa zilikuwa zinazungumza habari ya kutafuta hela za misaada, donations na vitu kama hivyo. Lakini sasa jukumu la nchi kuweka sehemu ya bajeti yake kwenye mfuko huu ni innovation nzuri sana. Unajua hata kabla hujaongea na wengine wanaokuchangia, lakini umeshaweka commitment Ya kwako ya fedha inayopitishwa na bunge. Nadhani ni initiative nzuri sana. Big up.
Ndipo bunge likapitisha mswada huo. Spika wa bunge Dr. Tulia anachukua nafasi ya kuliahirisha bunge.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa wa mwaka 2022, yani the Disaster Management Bill 2022, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Watu wote wameafiki mswada huu. Bungeni, serikali inapoyachukua yale yanayohitaji hatua za kawaida wanaendelea nayo, yale ambayo utekelezaji unahitaji sheria basi wanaleta mswada. Kwa hiyo ndio kazi yetu bunge, na ndivyo utaratibu ulivyo katika mabunge yote ya Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo watu wasilete upotoshaji wa kuonesha kana kwamba kulikuwa na namna tofauti ya kufanya tofauti na hayo ambayo tunayafanya. Naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Na hayo ndio yaliyotikisa bungeni leo. Na hii ni Uhondo TV. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu katika kutazama yale yote yaliyotikisa bungeni leo. Langu jina Debora Munisi, nikutakia wakati mwema.